Yes people, welcome back to the channel. Hii ni season 2 ya Salasala. Yep, kama unavyoweza kuona hapa nipo maeneo ya Salasala Kilimahewa. Sasa leo ndo nataka niwapitishe katika ile mitaa ambayo ya washua huko Salasala Kilimahewa uweze kuona wewe mwenyewe. Kuna fananaje Salasala Kilimahewa. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo tukiwa tuko zetu pande za Salasala Kilimahewa na viunga vyake. Kama unavyoweza kuona hii barabara moja kwa moja inakupeleka mpaka Kunduchi Mbuyuni. Ya, unaweza ukaona. So twenzetu, mimi naitwa Navigator Chinduli. Let's go. Ya. Hii huku ni miongoni mwa richest neighborhood ambayo inapatikana katika wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Ya, huku pia unaweza ukafika, kuna ma Airbnb yanapatikana, nyumba za kupanga tu za kawaida zinapatikana, hotel pia I think zinapatikana huku. Kwa hivyo ni maeneo fulani hivi ambayo ni unyama sana. Kama wewe hauhitaji makelele makelele, hauhitaji zile purukushani za sisi tunakotoka Uswazi, basi unaweza ukafika hapa Salasala kuanzia Kilimahewa na kuendelea. Unaweza ukaona ni namna gani kuna fanana. Hiyo ndo Salasala. Yeah. Neighborhood zingine ambazo zinakaribiana na Salasala kuna Madale, Kunduchi, Goba, ya, na maeneo mengine kama haya. Kama nilivyokuambia katika season 1 kwamba Salasala ni maeneo ambayo yanapatikana Harmonize, lakini pia maeneo ambayo alikuwa anaishi huyu nani? Anaitwa Godzilla, ya, na watu wengine kama mnawafahamu mnaweza mkaniandikia hapo chini. So leo ndo nipo huku kuja kuonesha in details uweze kuona mwenyewe how cool it is. Unaweza ukaona. Ya, unaweza ukaona namna gani ambavyo watu wanaishi. Kikubwa katika maisha haya ni kufight, kupambana kwa hali ya juu ili uweze ku achieve kile ambacho unakiota. Yani hakuna maajabu. Ya, ni kupambana. Mifano ipo mingi ya wanetu waliopambana, lakini pia vile vile masuala ya riziki yanatisha. Kupambana peke yake hakukufanyi wewe utoboe, lakini hiyo ndio msingi wa kwanza wa kutoboa, ni kupambana, lakini pia vile vile ni riziki. Mungu akikuandikia ukapambana basi utatoboa. Yeah, so it is what it is. Na hapa leo ndo tupo maeneo ya Salasala ambako washua wanaishi. Washua wanaishi kama unavyoweza kuona. Yeah. So kama unajua mitaa hii niandikie hapo chini. Na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Niambie unatazama video hizi kutokea wapi. Hii ni season ya Salasala. Yeah. I think tunapomaliza season hii nitakuwa nimecover kwa 100% jiji la Dar es Salaam. Sijui wapi sijafika. Niandikie chini hapo kama unahisi kuna eneo ambalo sijafika, basi nikalimalizie ili tutoke tuanze kwenda mikoani. Lakini pia nikakwambia ungetamani tuanze na mkoa gani. Kuna mikoa ambayo nimeipa kipaumbele, lakini nataka kusikia pia kutoka kwako, mkoa gani unadhani ni muhimu nikaufanyie explore. Ukitoa Tanga, Dodoma, Zanzibar na wapi? Ya, hiyo hapo. Ni mkoa gani? Basi niandikie, mimi nitajitahidi niweze kukusikiliza na kwenda huko kufanya exploration. Unaweza kuona mitaa hiyo. Huu hapa ni Gogo Road, barabara ya Gogo huko. Yeah, so ni unyama sana. Unaweza ukaona watu wanakojificha. Yeah. Kwa hiyo niandikie hapo chini. Niandikie nami nitajitahidi niweze kufanya hivyo. Yeah.
Hii hapa barabara imeingia huku inaitwa kwa Colonel Azizi. Ya Colonel Azizi Road. Colonel Azizi Road hiyo. Yeah. So twenzetu tuendelee. Ni mitaa fulani hivi ambayo imetulia sana. Salasala imetulia. Alafu ni juu, yani hapa nilipo bahati mbaya tu hii kamera haizoom, lakini unaweza ukaona, ungeweza kuona kwamba bahari unaiona kwa chini huko. Yeah, so huku unapigwa na upepo. Unapigwa na upepo kwa kiasi kikubwa sana. Yeah. Unaweza ukafeel hizi breeze. Salasala. Huku bwana, kama ilivyo maeneo mengi ya richest neighborhood, square meter kama kawaida ni hela nyingi. Unaweza kukuta 30 square meter ni kawaida tu. Ya, ni kawaida kwa sababu ni maeneo ambayo kila mtu anahitaji kuishi. Kwa hiyo na wewe kama unataka kuishi huku inatakiwa ujipange ili uweze kupata ploti. Ya, lakini ni sehemu ambayo tulivu sana. Tulivu sana. Ya, niliona video moja hivi watu wanasema kwamba kwa nini uje kupanga Salasala au Mkuranga afu unafanya kazi mjini. Ya, kwamba huku hainogi wewe uje kupanga, inanoga uje kufanya makazi ya kwako, ujenge. Lakini kila mtu anajikuna anapojiweza. Kama huwezi kujenga katika maeneo kama haya, si dhambi ukaja kupanga. Ha? Si dhambi kabisa ukaja kupanga, ili na wewe uweze kuwa miongoni mwa wakazi wa maeneo haya. Lakini hivyo ndio inavyoonekana, unaweza ukaona. Richest neighborhood Salasala. Yeah. Unyama sana. Ni unyama sana. Yeah. Hii hapa, hii ni barabara ya Kiongozi. Kiongozi Street. Lakini huku imepandisha juu na huku imeshusha chini. I don't know twende wapi. Huku imeshusha chini Kiongozi Street, huku imepandisha Colonel Azizi. Hii ni mzunguko. Yeah, sasa sijua tuingie huku Kiongozi au tunyooshe. Ngoja tunyooshe. Yeah. Hii Colonel Azizi ndio ile imekuja kutokea pale. Pale mbele chini Colonel Azizi. Yeah, so nyama sana. Yeah. Unaweza ukaona. Sipati picha mitaa hii miaka ya 2000 kulikuwaje. Kama wewe ushawahi kuishi mitaa hii huku ya Salasala, Goba, Madale, maana ndio jamii zenyewe. Tuandikie hapo chini miaka ya 2000 kulikuwa na hali gani? Kwa sababu sidhani kama kulikuwa kuna mtu anatamani kuja kuishi huku, lakini kwa sasa hivi kunagombaniwa na mwenye nguvu na ya fedha ndo anaweza akapata eneo huku, kwa sababu ni sehemu ambayo I say very very beautiful location, hakuna vurugu, kumetulia. Ya, kama unavyoweza kuona watu wanaishi katika mabangalo. Yep. Kwa hivyo it is what it is. Na hii hapa ndo Salasala. Salasala. Na hii hapa ndio Salasala. Yeah. Unaweza ukaona. Hii hapa ni ploti, mwenyewe yupo, sijui atakuja kujenga au kama unaweza kumvua, jipange. Hii hapa ploti, jipange uje umvue. Yeah. So twenzetu. This is Salasala for you. Yeah. Hii road kwa mujibu wa navigator wangu ambaye amenielekeza moja kwa moja inaenda kutokea Goba. Mbele huku inatokea Goba, lakini ukinyoosha hiyo barabara tena unaweza ukafika mpaka Mbezi. So unaweza ukaona. Yeah, huu ni mwendelezo wa ile season 1 ambayo nilianzia pale wapi panaitwa Mbuyuni. Yeah, unaweza ukaona jinsi gani kunaonekana.
Huku Salasala. Yeah. Huu ni mlima. Na hii ni bangalo. Barabara ya lami. Yeah. Kuna chuma hiki hapa. So ni unyama sana. Ni unyama sana. Lakini kuna hapa hizi bustani. Kuna bustani. Yeah, kwa hiyo ni unyama sana. Hapa ni bondeni hapa. Yeah. Niambie wewe unaionaje Salasala? Inapewa hype au kweli ni richest neighborhood, miongoni mwa richest neighborhood za jiji la Dar es Salaam? Niandikie hapo chini. Yeah, na mimi nitasoma comment yako bila shida yoyote. Yeah. This is Dar es Salaam for you. Kuna huyu hapa naye amejipapatua, amekuja amekaa hapa unyama sana. Ukitaka kumvua hapo inabidi uwe na fedha za kutosha. Yeah. Kwa hiyo ni unyama sana. Yeah. Je, niandikie hapo chini Salasala unaionaje? Ni miongoni mwa richest neighborhood. Yeah. Au unaionaje? Kuanzia kule tulikotoka bondeni mpaka hapa tunavyopandisha. Huku ni Posta Street. Yeah. Yeah. This is Salasala for you. This is Salasala for you. Unyama sana. Unaweza ukaona kule ndo chini ambako tumetoka. Ha? Yeah. Unaweza ukaona plot hizo hapo. Mtaa hapa chini unaitwa Msimbazi Street huu. So tunaweza tukashuka nao huu hapa ili tukatokee maeneo ya panaitwa wapi? Shule ya Msimbazi Street huko hapa. Hapa tukiwa tumeacha barabara kubwa ya sasa tunashuka chini. Yep.
Uweze kuona sasa na mitaani kunafananaje Salasala. Yeah. Ngoja tuone tutafika wapi. Yeah, so niandikie hapo chini unaionaje Salasala. Kuanzia tulikoanza mpaka mitaa hii huku ambayo tupo sasa hivi. Yep, unaionaje Salasala? Yeah, so lakini pia kama wewe ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuweze kuzidi kuwa wengi zaidi. Yeah. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Enjoy the view of Salasala. Yeah. Sasa hizi hii inashuka mpaka chini.
Hapo nakunja kona pia.
Shukrani. Yeah. Tunaendelea kupotea pamoja. Viunga hivyo vya Salasala. Yeah. Uzuri ni kwamba kumejengwa kwa mitaa. Kumejengwa kwa mitaa. Kwa hiyo inakuwa kidogo inasaidia mtu kuweza kufika sehemu fulani fulani. Ya, bila kupotea au bila kukwama. Ya, hilo ndio jambo ambalo liko interested sana maeneo haya hapa ya Salasala. Ya. Kwa hivyo niandikie hapo chini unaionaje mitaa Salasala. Siwezi kuimaliza Salasala yote, lakini I think itakuwa nimekupitisha katika maeneo fulani ambayo kidogo yatakuwa yanakupa mwanga wa kuona huku ni sehemu kwa aina gani ya Salasala. Unaweza ukaona how beautiful it looks like. Yeah, viunga hivi huku vya Salasala. Yeah, unyama sana, unyama sana huku, kila mtu yupo kwenye fence. Ni jambo ambalo linavutia. Yeah. Lakini kama nilivyokuambia, kama una ndoto za kuja kuishi katika maeneo kama haya, basi inatakiwa uwe na mfuko ulionona. Yeah. This is Salasala for you. I think yule ambaye alikuwa ana request kuhusu Salasala nitakuwa nimekata kiu yake kuanzia session 1 mpaka sasa hii hapa session 2 ya Salasala itakuwa nimekata kiu yake kwa kiasi kikubwa sana. Anaweza ka comment hapo chini. Yeah. Nimejitahidi kwa kadri nilivyoweza kumpitisha katika viunga vya Salasala. Yeah. Huku inaonekana ndo wanakaa locals. Naona kuna nyumba za local. Yeah. Lengo langu nataka nikatokee kule mbele. Yeah. Sasa hizi Salasala hiyo kwa zila. Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema kama viwanja vya huku vimerasimishwa. Yeah. Kuna kupimwa na kurasimishwa. Naweza nikasema vya huku vimerasimishwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linapendeza. Yeah. Linapendeza. Ustaarabu, wamefanya ustaarabu, wameachiana njia. Ndio kitu kizuri. Ameacha miguu kadhaa na wewe miguu kadhaa. Yeah. Kwa hiyo ni jambo ambalo linapendeza kiukweli. Yeah. Kuachiana njia. Hii yote ni Salasala. Yeah. Na nahisi ni matumaini yangu kuwa nitakuwa nimetibu ile kiu ya wengi ambao walikuwa wanasema nipite Salasala. Yeah. Unaweza ukaona plot hizo hapo ndani ya Salasala. So kama uko Bongo, kama unaishi Salasala pia unaweza ukaniandikia hapo chini unaonaje na unaishi mitaa gani, labda leo nimepita kwenu, niandikie hapo chini, itakuwa umetisha sana. Yeah, kama unaweza kuona kule chini mbali kabisa kule, kule ni bichi, sijui unaona? Bichi kule kabisa kule. Kule ni baharini kule Mbuja Island, au Mbuja Island na visiwa vingine, road to Zanzibar hiyo. Unyama sana. Kwa hiyo huku ni juu juu kabisa, unaweza ukaona upepo unanipiga, unaweza ukaona kule tulipotoka mlima, nashuka sasa hivi mlima. Ya, ikiwa ni majira ya saa 7 sasa hivi mchana naporekodi video hii season 2 ya Salasala. Ya. So twenzetu tuone nini zaidi tutakipata katika viunga hivi huku vya Salasala. Tupite na basi. Viunga hivi huku vya Salasala kwa Godzilla. Yeah. Kama nilivyokuambia katika season ya kwanza kwamba Salasala inanipa vibe ya Aligula Mtwara kutokana na udongo wake. Udongo wake ni mwekundu na nyumbani udongo wetu ni mwekundu, kwa hiyo ni vile vile tu. Yeah. Kwa hiyo jambo linakuwa lile lile tu, udongo mwekundu kwa udongo mwekundu. Kwa hiyo isipokuwa tu nyumbani hakuna vilima vilima kama hivi. Lakini udongo ndio huu. Sijua swala la maji upande huu kulipoje, maji yao ni ya chumvi au ya kawaida? Kama unakaa mitaa hii pia unaweza ukaniandikia. Lakini Mtwara ni maji ya chumvi. Sio wenyewe tumezoea, lakini nyinyi mtu ambaye anatoka mikoa mingine akija kule ni maji ya chumvi. Lakini sio wenyewe ndio tumeyazoea kwa sababu ndio nature ilivyo na ndio jiografia ilivyo. Yaani hamna namna ya kufanya. Maji ndio yako hivyo hivyo na ndio tunakunywa hayo hayo. Kwa wewe utaita ya chumvi, lakini sisi kwetu ni normal. Yeah. Kwa hivyo tuendelee, tushuke huku chini tuweze kuona itatupeleka mpaka wapi. Yeah. Itatupeleka Salasala.
Na I think nitakuwa ili hapa ni kanisa Katoliki I think. Aha, liko hapa Salasala, lakini pia nahisi nitakuwa nimekata kiu ya richest neighborhood na hata maeneo ya locals ndani ya Salasala kwa wakati mmoja, maana yake nitakuwa nimepiga ndege wawili kwa jiwe moja, jambo ambalo ni zuri zaidi kwa sababu kama mnavyoweza kuona, natoka mbali kidogo, kwa hiyo tukipiga kama hivi na kwa unyama. Kwa hiyo utakuwa umeona rich side na normal street ya Salasala. Ya, unaweza ukaona ile hapa ni kanisa Katoliki. I think ni kanisa Katoliki. Ya, kanisa kuu, jimbo kuu Katoliki Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wa ibada pia hii hapa ni kanisa lao, wanaweza wakafika wakafanya ibada ya Wakristo wa dhehebu hilo la Wakatoliki. Ya, kitu ambacho sio kibaya kwa neighborhood kuwa na nyumba za ibada kama hii, misikiti, ya shule, hospitali. Ya, hizo ndio huduma za muhimu za jamii. Umeme umefika, maji, kwa hiyo inakuwa kidogo unyama sana, sio kidogo sana ya. So niandikie umeonaje season 2 ambayo nimekupitisha katika richest neighborhood mpaka katika hizi hapa local ama local neighborhood za Salasala. Umeonaje? Maoni yako ni yapi? Ya, labda unadhani kuna mitaa gani nilitakiwa kupita sijapita, niandikie hapo chini. Ikiwa leo sasa tutakuwa tumekamilisha 100% ya kuexplore Dar es Salaam. Yeah, I tried my level best to cover each and every area in Dar es Salaam. It is very difficult to cover each and every street in Dar es Salaam because Dar es Salaam is huge in terms of urbanization, not in terms of area, but in terms of urbanization is very huge and it is very difficult to cover each and every street, but it is easy to cover each and every neighborhood. Yeah. Kwa hiyo nimejitahidi kucover maeneo yale yani yanayobeba jina yote nimecover. Kwa yani kama vile Kigamboni, Buza, sijui Tandika, wapi Mwembe Yanga, hizo nimecover. Lakini siwezi kucover kila mtaa kwa sababu Dar es Salaam ina mitaa mingi na ni ngumu kucover kila chochoro kwa kamera. Ya, hiyo itakuwa ni kazi ngumu, lakini kazi ya nani ya kucover maeneo zile neighborhood hiyo nimeimaliza. Labda kama wewe unahisi kuna sehemu sijaenda, basi unaweza ukaniandikia, alafu mimi nitaona nafanyaje. Ya, lakini sasa hivi kilichobaki ni kuanza kutoka sasa, ni kuanza kutoka na kuelekea katika mikoa. So wewe unadhani mkoa gani ungekuwa ni muhimu tuanze nao? Niandikie hapo chini. Ya, lakini unatazama video zetu kutokea wapi pia andika hapo chini. Lakini kama bado huja subscribe, huja like, huja comment, huja share, pia fanya hivyo ili tuwe wengi. Ya. Ile hapa pia mbele ni kanisa lingine, sijua kama nao ni kanisa Katoliki au kanisa nini, lakini ni kanisa hili hapa.
Dayosisi ya Dar es Salaam. Anglikana hawa nice. Anglikana. Dayosisi ya Dar es Salaam hii hapa inapatikana. Archidikonari ya Kinondoni inapatikana hapa. Yeah. So this is other side of Salasala ambayo hauwezi kuiona kwenye TV. Leo mimi nimeamua nikupitishe huku ili uweze kuona both side of Salasala, Dar es Salaam. So niandikie hapo chini unatazama video hizi kutokea wapi. Yep, mimi naitwa Navigator Chinduli. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Hadi wakati mwingine. Thank you.